Haki haina bei.
Jukumu langu kufuata sheria bila kujali pesa wala cheo. Mahakama kimbilio la mnyonge, haki na usawa visinyongwe.
Naam, wiki ya kisheria au wiki ya sheria kuelekea siku ya sheria pia Februari 3, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa akiyafunga au akifunga kilele wiki ya sheria. Kwa sasa kumekuwa na nafasi ya kipekee baada ya ziara ya majaji wa mahakama ya rufani wawili kutembelea maadhimisho haya hapa kwenye viwanja vya Nyerere Square, makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Hatimaye tumepata nafasi pia ya kutembelewa na jaji kiongozi Mheshimiwa Dr. Mustapher Mohamed Siyani ametembelea leo na kujionea shughuli mbalimbali hasa za kutoa elimu kwa wadau wanaoshiriki katika maadhimisho haya. Ametembelea idara na taasisi mbalimbali. Hongera mheshimiwa.
Asante sana.
Na pengine baada ya kutembelea umeguswa na nini?
Nimeguswa sana na mwitikio wa wananchi, lakini mwitikio wa watoa huduma, taasisi mbalimbali tofauti tofauti ambazo zimejitokeza kushiriki maonyesho haya. Nikilinganisha, ninaona ongezeko la taasisi mbalimbali ambazo zinaitikia wito wa kuja kushiriki maonyesho ya Wiki ya Sheria. Kila mwaka tunapokea taasisi mpya. Kwa hiyo mimi hilo limenifurahisha sana, kwa maana ya kwamba kadri taasisi nyingi zinavyojitokeza, maana yake ni kwamba wananchi wanapata elimu tofauti tofauti kutoka kwenye hizo taasisi. Kwa hiyo hilo jambo kubwa ambalo limenifurahisha katika maonyesho ya mwaka huu.
Yeah. Umefika mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii NHIF, nimeona umeulizia umuhimu wa afya kwa Watanzania. Lakini pia TAKUKURU pale umeulizia na kusema kwamba ichukue hatua za kiteknolojia sasa. Kwa nini?
Ni nafikiri mambo hayo mawili ni muhimu sana kwa Watanzania. Moja, kuhusiana na bima ya afya ambayo nimeizungumzia sana. Hii sio tu hitajio, ni haki. Tunapotazama nchi yetu, tunapotazama dira ya taifa letu 2050, hatuwezi kuwa na maendeleo kama taifa letu lina watu ambao hawana uhakika wa tiba, hawajui wakiumwa watatibiwaje, na tiba yoyote ni gharama. Kwa hiyo bima ya afya inatoa majibu au suluhisho kwa changamoto ya gharama za afya, ili kila Mtanzania apate afya na hivyo aweze kushiriki katika jitihada za kuletea maendeleo taifa lake. Ni muhimu kuwa na bima. Kwa hiyo ndio maana nilisisitiza sana mfuko wetu wa bima ya taifa ya afya ufike mpaka maeneo ya vijijini, usijikite mijini peke yake na kwa watumishi wa serikali. Uhakikishe kwamba kila Mtanzania anapata fursa na uhakika wa kwamba atatibiwa akipata maradhi. Wawe wabunifu, wapange mipango ambayo kila mtu atafurahia kujiunga na hiyo. Kuhusu TAKUKURU, hiki ni chombo muhimu, chombo muhimu sana, na naamini kila mtu anafahamu madhara ya rushwa. Na kwa hiyo ninapopata fursa ya kuzungumza kuhusu rushwa, ni lazima kukumbusha juu ya umuhimu wa chombo hiki kuendelea kutimiza malengo ya kuanzishwa kwake. Na ndio nilisisitiza pale, na hili linatokana kwa sababu ya kile ambacho tunakiona sisi mahakamani. Mchakato wa haki jinai unakuwa rahisi sana pale ambapo sayansi na teknolojia inatumika. Sayansi, namna gani upelelezi unafanyika. Ni muhimu sana ukahusisha sayansi na teknolojia. Watu wanapohojiwa, ushahidi unachukuliwaje? Mchakato wote kama unafanywa kwa kutumia sayansi na teknolojia, ambao sasa hivi sheria nyingi zinarekebishwa kuwezesha vyombo vinavyohusishwa na upelelezi, lakini utoaji haki ikiwepo mahakama, kutumia sayansi na teknolojia. Kwa hiyo nilitumia fursa wakati nilipotembelea banda lile kusisitiza na kuwaambia watazame, na bahati nzuri wameanza, wanapiga hatua kubwa sana Lakini maboresho au reform ni hatua. Kila siku lazima waendelee kuboresha, na ndicho ambacho niliwasisitiza.
Na pengine unazungumziaje sasa umuhimu wa wiki yenyewe ya sheria, hasa kwa mwaka huu naona watumishi wale wanakwenda hadi mitaani, masokoni, vijiweni kutoa elimu ya kisheria. Hili unalizungumziaje?
Ni jambo kubwa, na kama nilivyotangulia kusema mwanzo, Watanzania wanapaswa kufahamu haki zao. Wakifahamu haki zao wataishi kwa amani. Watajua kunapotokea changamoto inayohitaji tafsiri ya kisheria waende wapi. Kwa hii wiki ya sheria ilianzishwa makusudi ili mahakama na wadau wake wapate fursa ya kuwafikia wananchi na kuwapa elimu mbalimbali.
Wananchi.
Sasa hivi sio tu kwenye sheria, elimu mbalimbali. Ndio maana utaona hapa kuna mkusanyiko wa taasisi mbalimbali ambazo nyingine hazihusiki moja kwa moja na sheria, lakini ni muhimu wananchi wafahamu mambo mbalimbali. Wakifahamu basi itawezesha wao kujua wanapopata changamoto waende wapi. Ndio mfano mzuri tumezungumzia, kwa mfano bima kuhusu afya. Ni vizuri wafahamu kuna nini ambacho kinaweza kuwasaidia wao. Lakini unaweza kuona mwaka huu kwa hapa Dodoma mahakama imetoka zaidi. Unaona magari mbalimbali yakipita mitaani, si hapa tu, yanapita mitaani na huko elimu zinatolewa. Katika siku za nyuma ilikuwa mahakimu na maafisa mbalimbali wa mahakama wangeweza kwenda magereza na kwenye baadhi ya shule. Sasa hivi unaona hata kwenye mikusanyiko masokoni na maeneo mengine magari yanasimama pale na elimu mbalimbali zinatolewa, watu wanauliza maswali, watu wanaelimika, achilia mbali hao ambao wanafika kwenye viwanja hivyo Mwalimu Nyerere.
Tumeona. Yeah, tumeona.
Kwa hiyo kwa ujumla mimi nasema wiki hii ni muhimu sana kwa sababu inatoa fursa ya Watanzania wengi kufikiwa na hivyo kupata elimu katika maeneo mbalimbali.
La mwisho sasa, maadhimisho haya yamebeba kauli mbiu kwamba Tanzania ya mwaka 2050 ikielezea taasisi zinazosimamia haki madai sasa kufikia dira ya taifa ya maendeleo. Kwenye hili mtazamo wako ni nini?
Tumezungumzia kwa muda mrefu haki jinai. Eneo la haki madai nalo ni muhimu sana na lina wadau wake. Kauli mbiu hii inalenga kuwaita pamoja wadau wa haki madai kutafakari malengo ya dira ya taifa. Tunataka tutakapofika 2050 kama taifa kwenye eneo la haki madai hali yetu iweje? Wananchi wawe na nini? Kwa hiyo kauli mbiu hii inawakusanya wadau pamoja kujadiliana, na kwa kufanya hivyo wanasaidia kuboresha dira ya taifa ya maendeleo ambayo sasa hivi inaandaliwa, pengine kufikia Januari pengine Mheshimiwa Rais anaweza akazindua kuanza kutumika. Lakini ukitazama hiyo kauli mbiu yenyewe inabeba pia maono ya Mheshimiwa Rais. Kama utakumbuka mwaka jana wakati wa kilele cha siku ya sheria, Mheshimiwa Rais pia aligusia kwamba angalieni pia eneo la haki madai, kwa sababu sasa ndio linahusu wananchi moja kwa moja.
Siku ya sheria ndio. Yeah. Asante.
Kwa hiyo nadhani ni eneo ambalo linatoa fursa kubwa kwa wadau kujadiliana, kuboresha dira yetu na kwenda mbele.
Labda neno fupi tu sekunde 30 kwa mwananchi.
Wananchi kote nchini, maonyesho ya wiki ya sheria yapo katika ngazi mbalimbali, kwenye kanda za Mahakama Kuu kwa maana ya mikoa, lakini kwenye kanda za kwenye maeneo ya wilaya maonyesho haya yapo. Wananchi wajitokeze, watumie fursa ambayo mahakama imetoa katika wiki ya sheria kwa kuwakusanya wadau mbalimbali, wapate elimu, waulize, wajifunze ili waweze kujua haki zao, lakini pia waweze kutumia fursa mbalimbali ambazo serikali na mahakama kwa ujumla inazitoa au zipo kwa ajili yao. Mimi naona wiki hii ni ya muhimu sana na pengine ni kitu ambacho kinapaswa kuigwa na taasisi mbalimbali kwa sababu kinatoa fursa ya wiki nzima. Unajua wiki ya, kwa kawaida majaji na mahakimu ni watu ambao wako ndani wakisikiliza mashauri. Ni wiki hii utawaona mtaani. Utawaona mtaani. Jana umeona majaji wa mahakama ya rufani wamekuja hapa. Lakini katika kanda zetu majaji wa mahakama kuu utawakuta kwenye mabanda wakitoa elimu.
Kitu hicho hutakipata mara kwa mara. Kwa hiyo niwaalike wananchi kutembelea maonyesho haya, lakini kutembelea mabanda mbalimbali ambayo yapo na kujifunza vitu mbalimbali kama nilivyosema.
Asante. Ni Mheshimiwa Dr. Mustapher Mohamed Siyani, huyu ni jaji kiongozi na pengine amekupa neno, na wewe mwananchi popote pale, kumbuka tu kwamba wiki ya sheria inaendelea na kilele chake ni Februari 3.
Haki haina bei.